Hiyo bana, mambo vipi mtu wangu wa Chris Media 24, karibu tena kuweza kuzipata habari mbalimbali za burudani ambazo zimeendelea kutikisa kinoma kupitia engo mbalimbali mitandaoni huko. So bana, moja issue ambayo inazidi kwenda viral na moja issue ambayo ina trend sasa hivi ni kuhusiana na mwigizaji nguri kutoka Tanzania, na mzungumzia Ray Kigosi pamoja na Chuchu Hans. So kumekuwa kuna sintofahamu ambayo imezidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa ikimuhusu mwigizaji wa filamu kutokea nchini Tanzania maarufu kama Chuchu Hans na Ray Kigosi, kwamba inasemekana huenda wawili hawa bana ndoa yao ipo rehani, kwa maana ya kwamba soon as possible basi wanaweza kubwagana wasiwe pamoja kwa namna hiyo. So kupitia peji ya kwake Vincent Kigosi aka Ray, yeye aliandika ujumbe ambao ulipelekea kuacha maswali mengi sana kwa wadau wake ambao wamekuwa wakimfuatilia kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano yake. Andika hivi: kwa nini ukiachana na mwanamke kashfa kubwa anayoonekana inafaa kukupa lazima akwambie unakibamia, huwezi show? Mpaka leo sijapata jibu. Vipi wewe mdau, hujawahi kukutana na hiyo kitu kama hujawahi kukutana na kitu kama hiko? Aliandika Ray. So baada ya muda mfupi baada ya kuandika hivyo Chuchu Hans akaandika caption iliyoacha maswali mengi mashabiki zake na kujiuliza kuwa hawa watu wameachana au vipi. Akaandika licha ya kujifunza katika maisha ya mahusiano, akasema ya kwanza, Mungu hakupi wa kufanana naye 10 kwa 1. Ya pili, usitamani cha mwenzio maana hujui ndani yake. Tatu, uvumilivu unafikaga mwisho, unajikuta unakata tamaa. Nne, muulize miluzi mingi ina faida na hasara yake, ishi utakavyo. Tano, akasema kuongea na Mungu na kumwomba. Saba, kuishi ukiwa wewe. Nane, akasema ombea watu heri na heri uanze nawe. Akasema mpe muda anayekuthamini na kukujali, maana maisha ya sasa yanatuendesha spidi. 10, akasema sio wote watakutakia heri, aliandika Chuchu Hans. So ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, huku wakiwa wanasubiria kuona official nini ambacho kitakuwa kimehappen.